Is my personal savior.
Na Yesu ni mwokozi wa maisha yangu.
That is the main point,
Hiyo ndio jambo kuu zaidi,
that Jesus Christ
ya kwamba Kristo Yesu
is my personal savior.
ni mkombozi wa maisha yangu.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe sana.
And I really thank God for this opportunity
Na pia namshukuru Mungu kwa nafasi ya kipekee
to just worship
na kuabudu tu na pia kuhudumu ama kutumika.
and to minister. Praise God.
Bwana asifiwe.
And I believe
Na ninaamini
your heart is prepared
ya kwamba mioyo zenu zimeandaliwa
and you are ready to receive from the Lord.
na muko tayari kupokea kutoka kwa Bwana.
It is a teaching, it is not preaching.
Ni mafundisho bali sio mahubiri.
I pray that the Holy Spirit will help me to teach.
Ninaomba Roho wa Bwana akaweze kuniongoza katika mafundisho,
And also the Holy Spirit will help you to have a soft heart,
na pia huyo Roho wa Bwana akazidi kukusaidia uwe na moyo uliobondeka, moyo wa kupokea.
a heart to receive. You are not receiving from me,
Haupokei kutoka kwangu,
but you are receiving from Jesus Christ.
bali unapokea kutoka kwa Kristo mwenyewe.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Where I was born is in Kisumu,
Mahali nilikozaliwa ni kule Kisumu, pale ambapo panaitwa Nyakach.
Nyakach. I've been, before last year, from 2021
Kuanzia mwaka ya 2021 hadi mwaka uliopita nimekuwa kule Eldoret
to last year, I've been in Eldoret because of school and all that.
kwa sababu ya mambo ya masomo na mengine,
But last year I came
lakini mwaka uliopita nikakuja huku hapa Nairobi.
to Nairobi. Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
And so we are just going to move to the word directly.
Na sasa tutaenda katika neno moja kwa moja.
As I've said,
Jinsi nimesema ni mafundisho.
it is teaching. Praise God.
Bwana asifiwe.
Open with me the book of Philemon
Fungua nami kitabu cha Filemoni
so that we can hear what God is speaking to us today.
ili tukaweze kusikiza kile Bwana anatunenea.
The book of Philemon is in the New Testament.
Kitabu cha Filemoni inapatikana katika Agano Jipya
It has only one chapter.
na iko na mlango mmoja,
And by the help of the Holy Spirit,
na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu
we are going to hear from God.
tunaenda kusikiza kutoka kwa Mungu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Thank God for the leadership of the church,
Ninashukuru Mungu kwa uongozi wa kanisa hili
for cooperation and the good work we are doing.
na ile umoja na kazi njema ambayo mnafanya,
The Lord bless you and it shall not go in vain.
na Mungu awabariki na haitaenda bure.
Amen.
Amina.
The book of Philemon is one of the small books.
Kitabu cha Filemoni ni mojawapo ya vitabu vidogo
And it was written by an apostle called Paul.
na ikaandikwa na mtume Paulo.
Paul was an apostle of God,
Paulo akawa mtume wa Mungu
and he was sent to preach the gospel,
na akatumwa kuhubiri habari njema jinsi tunavyoifanya hivi.
just the way we are doing it. Praise God.
Bwana asifiwe.
So it takes obedience.
Kwa hivyo inataka utiifu
Surrender to the leading of the Holy Ghost.
na kunyenyekea chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu.
When he tells you to take right, take right.
Anapokuambia chukua mkondo wa kulia, chukua.
When he tells you to take left, take left.
Anapokuambia chukua mkondo wa kushoto, chukua.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Some people, they complicate things.
Wengine wanachanganya mambo,
They make spiritual things to be complicated.
wanafanya mambo ya rohoni yawe mazito na magumu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
They expect God to come in himself physically and speak to them.
Wanatarajia Mungu kushuka yeye mwenyewe na kaweze kunena nao,
And they ignore that still small voice that speaks to you.
na pia wanakataa ile sauti ya upole ambayo inawanenea.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So the book of Philemon, it was written when Paul was in prison.
Kitabu cha Filemoni iliandikwa wakati Paulo alikuwa kwenye gereza.
And can I ask a question?
Na je, naweza uliza swali?
Why do you think Paul was in prison?
Unadhani ni kwa nini Paulo aliwekwa gerezani?
And he was not prisoned once,
Na hakutiwa gerezani mara moja, lakini ilikuwa ni mara mingi,
so many times, as it is recorded in the God's word.
jinsi imeandikwa kwenye Biblia Takatifu.
Why do you think Paul was imprisoned?
Unajua ni kwa nini Paulo alitiwa gerezani?
Praise God.
Amen.
Amen.
According to the Bible,
Kulingana na Biblia
Paul was imprisoned because of Jesus Christ.
ya kwamba Paulo alitiwa gerezani kwa sababu ya Kristo Yesu.
Amen. That's exactly.
Amina. Hiyo ndiyo jibu sahihi.
Paul was in prison because he was preaching Christ.
Paulo alitiwa gerezani kwa sababu ya kuhubiri Kristo Yesu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
It is rare nowadays,
Na ni nadra sana siku hizi,
though it happens.
ijapokuwa inatendeka.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
If you follow people like John,
Unapofuata watu kama Yohana,
some of them, they were tortured
wengine wao waliteswa hadi kifo, mwingine akachinjwa.
to death. Somebody was skinned. Like when you want to slaughter an animal,
Ni kama wakati unataka kuchinja mnyama,
you remove the skin.
unatoa ngozi.
So he was skinned alive.
Kwa hivyo alitolewa ngozi akiwa hai,
Some were dumped into a hot oil
wengine wakatiwa kwenye mafuta iliyochemka kwa sababu ya Kristo.
just because of Christ. Paul, and also you know Daniel, you know so many people.
Unajua Paulo, unajua Danieli na wengine wengi sana.
So these people, they gave themselves for Christ.
Kwa hivyo hao watu walijitolea kwa Kristo.
Their main agenda was to see Jesus Christ be glorified.
Lengo lao kuu ilikuwa ni kuona Kristo Yesu akitukuzwa.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
And that is our main agenda.
Na hiyo ndio lengo letu kuu mahali hapa.
As we gather here every Sunday,
Tunapokutana mahali hapa kila Jumapili,
our main agenda is to see the name of Jesus Christ be glorified.
ni kuona jina la Kristo Yesu likiinuliwa juu na kupewa utukufu.
As we worship him with good voices, nice melodies,
Na tunapomwabudu na sauti nzuri na tukiwa na aina nzuri za sauti na tanakali za sauti,
we don't do them for our voice to be heard the way they are sweet,
hatufanyi hivyo ili ikaweze kuonekana na mbele za watu ya kwamba tuko na sauti nzuri za kuimba,
but we raise those melodies to Jesus Christ for his name to be glorified.
bali tunainua sauti zetu ili Kristo Yesu akaweze kuinuliwa.
As we preach Christ, as we join the angels to glorify the name of Jesus, our main agenda
Tunapohubiri Yesu, tunapojiunga na malaika kutukuza jina la Bwana, lengo letu kubwa
is to represent the kingdom of Jesus Christ.
ni kuwakilisha ufalme wa Kristo Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
And so directly we are going to the book of Philemon
Kwa hivyo moja kwa moja tunaenda katika kitabu cha Filemoni
from verse 1.
kuanzia mstari wake mdogo wa kwanza, na inasema
And it says, this letter is from Paul
hii barua inatoka kwa Paulo
in prison for preaching the good news
akiwa gerezani na akihubiri habari njema kuhusu Kristo Yesu.
about Christ Jesus. Does it say about money?
Je, inanena kuhusu pesa?
Does it say about people?
Je, inanena kuhusu watu?
Praise God.
Bwana asifiwe.
About Jesus Christ.
Ni kuhusu Kristo Yesu.
So I think you can just know what has brought you here.
Kwa hivyo kupitia hilo unaweza elewa ni nini imekuleta mahali hapa.
It is Jesus Christ.
Ni Kristo Yesu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
I believe we are born again. How many of us are born again?
Naamini tumezaliwa upya. Na ni wangapi wamezaliwa upya asubuhi ya leo?
Just raise your hand.
Inua tu mikono yako juu ukaweze kuonekana vizuri.
Thank you so much.
Mungu akubariki sana.
We continue.
Tunaendelea.
And from our brother Timothy,
Na kutoka kwa ndugu yetu Timotheo,
it is written to Philemon, our much loved co-worker,
imeandikwa kwa Filemoni, upendo wetu kuu kwa wale wenzetu wa kazi,
and to our sister Apphia,
na kwa madada zetu wa Afia, na kwa wale wa Archippus,
and to Archippus, a fellow soldier of the cross.
Yule mwanajeshi wa msalaba.
I am also writing to the church that meets in your house
Na pia naandikia kanisa ambayo huanga inakusanyika kwa nyumba yako.
May God our Father and the Lord Jesus Christ give you grace and peace.
Wacha Mungu wetu na Bwana Kristo Yesu akaweze kuwapatia neema na amani.
So Paul is writing this letter to who?
Kwa hivyo Paulo anaandika hii barua kwa nani?
Anaandikia nani?
Anaandikia nani hii barua?
Yes. Nasikia tu
Inua mikono yako juu na unapewa nafasi.
That young girl, Flower,
Yes, Flower
Us.
is writing to us.
Anasema ya kwamba Paulo anatuandikia hiyo barua.
Thank you so much.
Mungu akubariki sana.
Another person with any answer?
Na mwingine ambaye kuna jibu ingine?
All the answers are correct.
Majibu yote yako sawa.
As we talk today, Paul is writing to us.
Tunaponena leo, Paulo anatuandikia barua.
And it is not just Paul.
Na sio Paulo peke yake,
Holy Spirit used Paul.
na Roho wa Bwana akamtumia Paulo.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So in these days,
Kwa hivyo katika nyakati hizi,
who was Paul talking to?
katika zile nyakati Paulo alikuwa anaongea na nani?
Unajua answer.
You know the answer. Just tell us the answer.
Praise God.
Amen.
Amen.
Wale walioamini.
Wale walio amini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So we find that Philemon was a spiritual son to Paul.
Kwa hivyo tunapata kwamba Filemoni alikuwa mwana wa kiroho wa Paulo.
Timothy was a spiritual son to Paul.
Na Timotheo pia akawa mwana wa Paulo wa kiroho.
If you have ever led someone to Christ,
Ikiwa umewahi elekeza mtu kwa Kristo,
that person is your child.
huyo mtu anakuwa mwana wako kiroho.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Maybe God can lead you to, like, you open a church
Pengine Mungu anaweza kuelekeza kufungua kanisa hapa Nairobi.
in Nairobi. You train a pastor
Wewe unaandaa na kuelekeza mchungaji kwa uwezo wa Roho Mtakatifu,
by the help of the Holy Spirit. Then he again leads you to go to another city.
na pia anakuelekeza kuingia katika jiji lingine,
You again open another church.
na pia unafungua kanisa lingine.
Praise God.
Bwana asifiwe.
That is what Paul was doing.
Hiyo ndio kile Paulo alikuwa anafanya,
And that is the work of an apostle.
na hiyo ndio kazi ya mtume.
They raise ministers.
Wanainua wahudumu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
They raise ministers.
Wanalea wahudumu, wanawaandaa, wanaelekeza watu kwa Kristo, halafu wanawaelekeza kwa kanisa.
They train them. They lead people to Christ. Then they bring them to church. That's why we have an apostle.
Na hapo ndio maana tuko na mitume, tuko na nabii, tuko na wainjilisti na tuko na wachungaji.
We have a prophet. We have evangelists. We have a pastor. The grace that a pastor carries
Neema ambayo mchungaji anabeba
is different from an apostle.
ni tofauti na ya mtume.
You will find that mostly pastors,
Utapata kwa mara mingi wachungaji wanajua jinsi ya kulea.
they know how to bring up. Praise God. There are some apostles, when they stay so much in church,
Bwana asifiwe. Kuna mitume wengine ambao wanapokaa mahali pamoja sana kwa kanisa,
so many people can be offended and run away
wengi wanaweza kuwazika na kuondoka,
because there is a way they do rebuke a sin directly.
kwa sababu wako na mbinu yao ya kukemea dhambi moja kwa moja.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
And the pastors, they know how to raise children.
Na wachungaji wanajua njia ya kulea watoto,
They will realize the gift that God has given you.
wataelewa ile karama ambayo Bwana amekupa,
They lead you how you can grow and go about it.
wanakuelekeza kwa njia ya kuendelea katika hiyo karama.
They raise pastors.
Wanainua wachungaji,
They release them to other places.
wanafungua katika maeneo tofauti tofauti, na hivyo ndivyo kanisa hupanuka.
And that's how church expands. Praise God.
Bwana asifiwe.
And that's what Paul the apostle was doing.
Na hiyo ndio kile Paulo mtume alikuwa anafanya.
Paul is the one who raised Timothy.
Paulo ndiye yule aliyeinua Timotheo na pia akainua Filemoni.
He's the one who raised Philemon. And so he was writing this letter
Kwa hivyo alikuwa anaandika hii barua kuwatia moyo na kufundisha kuhusu Kristo
to encourage, to teach about Christ to his spiritual children.
kwa wana wake wa kiroho.
You may go to Uganda.
Huenda unaweza enda kule Uganda
You had a church in Kenya.
na ulikuwa na kanisa hapa Kenya,
Then you continue the work of God in Uganda.
alafu unaendelea na kazi ya Mungu kule Uganda,
Since those days there were no phones,
kwa sababu zile nyakati hakukuwa na simu ama rununu.
you write a letter to the church in Kenya
Unaandika barua kwa kanisa la Kenya kuwatia moyo
to encourage them that they may not go back.
ili wasiweze kurudi nyuma tena.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe, asifiwe.
An example, when your dad
Kwa mfano, wakati baba yako
has gone to work maybe in abroad,
pengine ameenda kazi ughaibuni,
then he leaves you and your mom
anakuacha na mama yako nyumbani, pale nyumbani kwenu,
in your motherland. There is a way you will feel.
kuna jinsi utahisi.
Praise God.
Bwana asifiwe.
There's a way you will feel.
Kuna jinsi utahisi.
I don't know whether we are together.
Sijui kama tuko pamoja sisi sote.
There is a gap.
Kuna pengo
And it will take you time to be used to it.
na itakugharimu muda kwa ajili ya kuizoea,
And for you to continue in that journey,
na ili ukaweze kuendelea na hiyo safari,
it is good for your dad
ni vyema kuwa baba yako
to always write a message or call
awaandikie barua ama wapigie simu,
to encourage you that I'm still alive
awatie moyo kwamba bado yuko hai na hivi karibuni atakuja.
and soon I will come back. So Paul was their father, and God sent him to another place.
Kwa hivyo Paulo alikuwa baba yao na Mungu akawatuma katika sehemu fulani.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
And in that place, he was imprisoned.
Katika ile sehemu alikuwa gerezani.
I don't know whether we see how dedicated Paul was.
Sijui kama tunaona jinsi Paulo alijitolea.
Somebody who needs to be encouraged
Mtu ambaye anahitaji kutiwa moyo kwa sababu ako gerezani ametiwa.
because he was imprisoned is the one again encouraging people.
Tena yule ndiye mtu ambaye anatia wengine moyo.
Praise God.
Bwana asifiwe.
The grace of God is sufficient.
Neema ya Bwana inatosha.
Sometimes servants of God, they pass through a lot.
Wakati mwingine watumishi wa Mungu wanapitia makali na magumu kwa mambo ya familia, mambo ya kazi, mambo ya kiroho.
Family issues, job issues, spiritual issues. And again, in that situation,
Na tena katika ile hali
you will find the members of the church,
utapata washiriki wa kanisa tena wanakuja kwa wewe mchungaji, tuko na mambo mengi, tusaidie katika maombi, tuombee.
they come to pastor. We have so many issues. Help us to pray. Pray for us. Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
The grace of God is sufficient.
Neema ya Bwana inatosha.
So, Paul was in such a situation,
Paulo akawa katika hali kama hiyo, lakini alivumilia.
but he persevered. The Spirit of the Lord encouraged him.
Roho ya Bwana ilimtia moyo.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
I don't know what you may be passing through.
Sijui kile unaweza kuwa unapitia,
I don't know the mountain that is before you.
sijajua ile mlima iliyoko mbele yako,
But we have someone called Jesus Christ.
lakini tuko na yule mtu ambaye anaitwa Yesu Kristo.
He is the man of war.
Huyo ndiyo mwana vita,
He's called the Ancient of Days.
anaitwa mtu wa nyakati.
He is the healer, mountain mover.
Yeye ndiyo mponyaji, yeye ndiyo yule ambaye anasongesha milima.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
When you call his name, it doesn't matter the name that is before you.
Unapoita jina lake, haijalishi majina ambayo yako mbele yako,
It doesn't matter the name of the disease.
haijalishi jina ya tatizo ama ugonjwa, kwa sababu hakuna jina
Because there is no name that can withstand the name of Jesus.
ambayo inaweza kuwa juu ya jina ya Kristo Yesu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So it doesn't matter whether you have waited for long,
Kwa hivyo haijalishi, ijapokuwa pengine umengojea kwa muda, usiwahi kufa moyo,
never give up. Never abort the vision that the Lord has given you.
usiachilie ile maono ambayo Bwana amekupa.
Maybe at that time when you want to give up
Pengine ule wakati ambao unataka kukufa moyo
is when God wants to release his favor.
ndio wakati Bwana anataka kufungua kibali chake.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
And so I want us to be like Paul.
Kwa hivyo nataka tuwe kama Mtume Paulo.
No matter what you are passing through.
Ijapokuwa yale yote unayoyapitia, hasa ndugu zangu, mandugu, jinsi Biblia imenakili, sisi ndio vichwa vya nyumba.
More so, my fellow gentlemen, as the Bible records, we are the heads of the house. When things go zigzag,
Wakati mambo yanaenda mrama,
what will you tell your children?
ni nini utaambia watoto wako?
You know, there are some people who are very funny.
Unajua kuna watu wengine ambao wako fani.
Families, as a leader,
Katika familia wewe kama kiongozi,
even in any area, leadership in any area,
ama uongozi katika eneo yoyote,
there's a way you should conduct things.
kuna ile njia ya kushughulikia mambo.
Maybe things are tough,
Pengine mambo ni mazito,
and even your family members know that things are tough.
na hata pengine jamii yako wanajua kwamba mambo ni mazito.
As a man or a leader,
Kama mwanaume ama kiongozi,
will you tell them, sisi tumekwisha?
je, utawaambia kwamba sisi tumefika mwisho?
We are done.
Ya kwamba mambo yetu imefika mwisho?
Everything is not moving. We are done.
Ya kwamba kila kitu imekwama sasa, mambo yetu imefika mwisho?
And now they will say, if the leader and the breadwinner is the one who is speaking like this,
Na sasa watasema ikiwa kiongozi wetu ambaye anatuongoza ndiye anasema hivi, na ni ukweli sisi tumeisha.
it is true we are done. To make it worse, you are a servant of God.
Kuifanya iwe mabaya, wewe ni mtumishi wa Mungu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Whatever you speak will affect your environment.
Chochote unachosema ita affect familia yako.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Whatever you speak will affect your life.
Kile unachosema ita affect maisha yako.
If it's negative,
Ikiwa ni kitu negative,
the devil will find a way to make it come to pass.
shetani atatafuta mbinu ya kufanya ikaweze kutimia.
If it is positive,
Ikiwa ni mambo mazuri,
God will come in and he will make sure that his name is glorified.
Mungu ataingilia kati na atahakikisha kwamba jina lake limetukuzwa.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
So we have to be very careful.
Kwa hivyo lazima tuwe waangalifu ile njia unayoongea nayo na watu wako.
How do you speak to your people? You are a leader to worship team.
Wewe ni kiongozi wa maabudu na sifa.
You are a leader to the daughters of faith, that is ladies.
Wewe pengine ni kiongozi wa wanadada wa imani.
How do you speak to them when their faith has gone down?
Unaongelesha aje wakati wameshushwa mioyo kwa imani?
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
And it may be even yours has gone down.
Na pengine hata wewe moyo wako tayari umeshashuka chini.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Let's continue.
Wacha tuendelee.
So he was writing to his spiritual children.
Kwa hivyo alikuwa anaandikia wanawake wa kiroho,
And we have seen the names and the fellow soldiers.
na tumeona majina na wale mandugu zao wanajeshi wa kiroho.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Verse 4, the Bible says, I always thank God when I pray for you,
Mstari wa 4 Biblia inasema, huwa nashukuru Mungu sana ninapowaombea.
Philemon.
Filemoni.
Have you heard that?
Je, umesikiza hilo?
Paul has said, I always thank God,
Paulo amesema huwa ninashukuru Mungu sana nikikuombea wewe Filemoni.
pray for you, Philemon. Philemon was so dear to Paul.
Filemoni alikuwa wa karibu sana kwa Paulo.
Praise God.
Bwana asifiwe.
There is a character that Philemon had
Kulikuwa na tabia fulani ambayo Filemoni alikuwa nayo
that Paul could always remember him in prayer.
ambayo ingefanya Paulo akamkumbuke katika maombi kila mara.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
What can God remember you for?
Ni nini inaweza fanya Bwana akakumbuke nayo?
Or you are one of the people when we say we have prayer and fasting on Friday.
Ama wewe ni mmoja wale watu ambao tukisema tuko na maombi ya kufunga Ijumaa,
Today I've not been going to work for the whole week,
leo sijakuwa nikienda kazi wiki mzima
and we have some functions
na tuko na shughuli nyingine makarama fulani
which I cannot miss.
ambayo siwezi kosa kwenda.
People do put it like due to
Watu wangu wanasema ya kwamba ni kwa sababu tu
unavoidable circumstances.
mambo yasiyoweza kuzuilika.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Even the issues which you can avoid
Hata tu masuala ambayo unaweza zuia
due to
ni kwa sababu tu
unavoidable.
mambo yasiyoweza kuzuilika.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
I know sometimes we can have issues
Ninajua tunaweza kuwa na masuala mengine ambayo hatuwezi yazuia.
that we cannot avoid. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
But try to limit your excuse
Lakini jaribu sana kushusha excuses zako irudi chini
when it comes to the work of God.
inapokuja kwa kanisa, kwa kazi ya Mungu.
Why is it when you sit down with the word of God, you want to study,
Mbona unapokaa chini ya neno la Mungu ukitaka kusoma unataka kulala?
you want to sleep? When it is chemistry time,
Inapofika masaa ya kemia
you are very sober.
wewe uko makini sana.
Praise God.
Bwana asifiwe.
It is a spiritual warfare.
Ni vita ya kiroho, hatuwezi puuza, lazima tujilazimishe.
We cannot assume. We have to force ourselves. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
And the Holy Spirit will help us.
Na Roho wa Mungu atatusaidia.
And so we find that Philemon was so dear to Paul
Na sasa tunapata ya kwamba Filemoni alikuwa wa karibu sana kwa Paulo kama mwanawe wa kiroho.
as a spiritual son. It means he was listening to Paul.
Inamaanisha alikuwa anamsikiza baba yake Paulo, angemtii.
He could obey him. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Because I keep hearing of your trust in the Lord.
Kwa sababu naendelea kusikiza
Your trust. Because I keep hearing your trust in the Lord
kwa sababu naendelea kusikia utiifu wako kwa Bwana Kristo Yesu
Jesus Christ and your love for all God's people.
na upendo wako kwa wana wote wa Mungu.
Can you be trusted?
Je, wewe ni mtu ambaye anaweza aminika?
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
You are single. Can you be trusted with a single person?
Wewe ni mtu ambaye pengine uko kwa ndoa. Je, unaweza aminika kwa mtu ambaye pia hayuko kwa ndoa?
Can you be trusted?
Je, unaweza aminika?
How many are single?
Wangapi hawako kwa ndoa hapa?
I'm one of them.
Mimi ni mmoja wao.
Hata kama mnakataa kuinua mkono.
Hata kama mmekataa kuinua mikono, ninawajua nyinyi nyote.
I know all of you. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Can you be trusted?
Je, unaweza aminika?
Can you be trusted with church money?
Je, unaweza aminika kwa fedha za kanisa?
Praise God.
Bwana asifiwe.
Can your dad trust you with this car?
Je, baba yako mzazi anaweza kuamini kwa gari lake?
You find that some guys,
Unapata watu wengine,
they were born in a family where vehicles are like phones.
unapata kuna wengine ambao walizaliwa katika familia ambazo magari ni kama simu za mkononi.
So I saw one incident
Kwa hivyo nilijipata katika hali fulani
where a dad gave his firstborn son
ambapo baba akawa amepatia mwanawe wa kwanza mwanaume gari,
a vehicle, a Mazda.
gari ya Mazda.
So that vehicle belonged to the son.
Na sasa hiyo gari ikawa ni ya mwana.
And so he decided to start looking for friends.
Kwa hivyo akaanza kutafuta marafiki,
Of course, when you have money and you have a car,
kwa sababu kweli unapokuwa na pesa na uko na gari,
friends will come automatically.
marafiki wanajileta tu wenyewe.
You are the one to choose.
Wewe ndio unastahili kuchagua.
Praise God.
Bwana asifiwe.
But when it came to the time of choosing,
Lakini ilipofika wakati wa kuchagua, alichagua vibaya.
he chose wrong. Praise God.
Bwana asifiwe.
And also the dad could not follow him up.
Na baba yake hangeweza kumfuatilia.
So you find that this car, they turned it to another thing.
Sasa unapata kwamba hii gari ilibadilishwa kuwa kitu kingine tofauti.
They were using it, they could take bhang,
Wangeweza kuitumia kwa kuvuta bangi, wangeenda kwenye vilabu, wangefanya chochote ambacho wanataka.
they go to the bar, they do whatever they want. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
They travel so long distance
Wangesafiri katika masafara marefu, mahali wazazi wao hawangeweza kuwafikia, na wangefanya kile ambacho wanataka kufanya.
where their parents could not find them. And they do whatever they want. And such a person will come back as an innocent person.
Na huyo mtu anarudi akiwa mtu ambaye ni mnyenyekevu na anajifanya kuwa mtiifu.
And it took time for the parents to realize.
Na ikachukua muda mrefu kwa mzazi kugundua.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Can you be trusted
Je, we unaweza aminika
with church instruments?
na vyombo vya kanisa?
Praise God.
Bwana asifiwe.
When you have been given a camera
Unapopewa kwa mfano kamera
or you have been given any other thing,
ama pengine umepewa kitu chochote tu,
can you keep it and take care of it as if it is yours?
unaweza ichukua na uilinde kana kwamba ni yako.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So we find that Philemon had a character that was unique.
Kwa hivyo tunapata ya kwamba Filemoni alikuwa na tabia ambayo ilikuwa ya kipekee na akaaminika.
He was trusted. Praise God.
Bwana asifiwe.
So number one character.
Ile tabia ya kwanza.
As we are going to pray,
Je, wakati tunapoenda katika maombi,
pray, God help me
omba Mungu akaweze kukusaidia ili niwe mtu mwaminifu.
to be faithful. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Verse 6.
Mstari wa 6.
You are generous
Wewe ni mtu mnyenyekevu kwa sababu ya imani yako.
because of your faith. And I am praying that you will really put your generosity to work.
Na ninaamini ya kwamba utaweka upole wako katika kazi.
For in so doing, you will come to an understanding of all the good things we can do for Christ.
Kwa kutenda hivyo, utakuja kwa kuelewa ya mambo yote mazuri ambayo tunaweza tenda kwa Kristo.
All the good things we can do for who?
Mambo yote mazuri ambayo tunaweza tendea nani?
Hey, praise Jesus.
Bwana asifiwe.
All the good things we can do to
Mambo yote mazuri tunaweza tendea nani?
Come on, church.
Kanisa makinika.
All the good things we can do to
Mambo yote mazuri tunaweza tendea nani?
Christ Jesus.
Yesu Kristo.
Praise God.
Bwana asifiwe.
As I said, that is our main agenda.
Na ni jinsi nilivyosema kwamba hiyo ndio lengo letu kubwa.
Verse 7.
Mstari wa 7.
I myself have gained much joy
Mimi mwenyewe nimepokea furaha tele na utulivu wa moyo kutoka kwa upendo wako, we ndugu yangu,
and comfort from your love, my brother, because your kindness has so often
kwa sababu pole wako ni ya zaidi
refreshed the hearts of God's people.
ambayo inafufua mioyo za watu wa Mungu.
I'm still wondering
Bado nashangaa
who Paul was.
jinsi Paulo alikuwa mtu.
aina fulani Na tabia zake.
His character. This person was so bold.
Huyu mtu alikuwa mtu mjasiri.
All these things he is writing while in prison.
Hivi vyote anaviandika akiwa pale gerezani.
Praise God.
Bwana asifiwe.
He is still insisting.
Ye bado anasisitiza,
Even though I am imprisoned,
ijapokuwa bado mimi nimetiwa gerezani, Hii ni nafasi.
this is an opportunity. Praise God.
Bwana asifiwe.
But some of us, when we have been praying for a child,
Na wengine wetu wakati watoto wetu wanaombewa,
we have been praying to get a child.
Na tumekuwa tukiomba tupate watoto,
And after getting the child,
na baada ya kupokea mtoto
which we have been trusting God for 5 years,
ambaye tumekuwa tukiaminia Mungu kwa miaka 5,
now we cannot come to Kesha
sasa tuwezi kuja kwenye mkesha
because we have a young child.
Kwa sababu tuko na watoto wachanga.
Praise God.
Bwana asifiwe.
The child has become a burden.
Mtoto amekuwa mzigo.
I pray that that shall not be our character.
Ninaomba Mungu hiyo isiwe sehemu ya tabia zetu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
I saw there was a lady
Kwa hivyo kulikuweko na mwanadada
sometimes back.
Pale nyakati za kale kidogo,
She was trusting God for a child.
Alikuwa anaaminia Mungu kwa mtoto,
And she had been in marriage for so many years
na akawa kwa ndoa kwa miaka mingi Bila mtoto,
without a child. And so she really prayed, prayer and fasting
na akawa anaomba maombi ya kufunga
and trusting God for the child.
na kuaminia Mungu kwa mtoto.
Anytime she could go in a fellowship,
Kila wakati angeenda kwenye mkutano ya katikati ya wiki,
that was her prayer request.
hayo ndio yalikuwa maombi yake.
And this is a good example because this lady, when she was pregnant,
Na huu ni mfano mzuri, kwa sababu wakati huyu mwanadada alikuwa na ujauzito,
now when God had answered her prayer,
wakati Bwana alikuwa amejibu maombi yake,
that lady did what I could not. I was really amazed.
na nikashangazwa sana na kile huyo mwanadada alifanya.
That lady, during pregnancy, she went to prayer and fasting
Yule mwanadada wakati wa ujauzito alienda kwa maombi ya kufunga kushukuru Mungu.
to thank God. Praise God.
Bwana asifiwe.
And not one day,
Na sio mara moja, kwa siku 3.
3 days. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
And so,
Na kwa hivyo
what I'm trying to say is this.
kile najaribu kusema ni hii,
We should not forget after God has answered our prayers.
hatufai kusahau wakati Bwana amejibu maombi yetu,
And let the blessings not become a burden.
na wacha baraka zetu zisiwe mzigo.
Mostly we forget to thank the blesser
Mara mingi tunasahau kushukuru aliyetubariki,
and focus on the blessing.
alafu tunatazamia kwa baraka ambayo tumepata.
Praise God.
Bwana asifiwe.
We need to focus on the blesser than the blessing.
Tunahitaji kutazamia aliyetubariki zaidi ya baraka yenyewe.
And maybe some of us, the reason why our answers have been delayed,
Na pengine kwa sababu kuna wengine ambao maombi yetu yamechelewa,
God is making us
Mungu anatutengeneza ili tuwe katika ile hali.
in that situation. When you persist in that prayer,
Unapoendelea kusisitiza katika yale maombi, Bwana asifiwe.
praise God, He is sure that when you take so long in requesting for whatever you want,
Akona hakika ya kwamba unapoendelea kusisitiza na kuombea kile ambacho unataka,
even if you shall get it, you shall still serve him.
ijapokuwa utaipata, bado utaendelea kumtumikia.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Verse 8.
Mstari wa 8.
That is why I'm boldly asking a favor of you.
Na ndio maana niko na ujasiri na kuitisha kibali kutoka kwenu,
I could demand it in the name of Christ,
na hata ningeweza kuiomba kwa jina la Kristo Yesu,
because it is the right thing for you to do.
kwa sababu ndio kitu muhimu kwenu kutenda.
But because of our love,
Lakini kwa sababu ya upendo wetu,
I prefer just to ask you.
ningependa tu kuwaomba swali moja ama kitu moja.
Remember, Paul was anointed to such a level that he could take an handkerchief
Kumbuka Paulo alikuwa na upako katika ile kiwango cha angechukua kitambaa
then he gives someone.
na anapeana mtu,
This person goes to hospital,
huyo mtu anaenda hospitalini,
touch the sick people with the handkerchief,
anaguza wagonjwa na ile kitambaa na wanapokea uponyaji.
and they get healed.
Somewhere Paul was walking on the streets,
Kuna mahali alikuwa akitembea barabarani,
and then people, they placed the people who were possessed.
watu ambao walikuwa wanateswa na mapepo
So they knew that Paul is coming to pass by.
wangejua kwamba Paulo atapitia katika hilo njia.
So they placed those people,
Kwa hivyo wanabariki wale watu,
and they placed them
wanawaweka kando ya barabara,
because they knew Paul would come and pass by.
kwa sababu walijua kwamba Paulo angepita katika hiyo barabara.
They were demon possessed,
Walikuwa wanateswa na mapepo
and some were sick.
na wengine pia walikuwa wagonjwa.
So when Paul came, remember, he was just passing,
Kwa hivyo wakati Paulo alikuja, kumbuka yeye alikuwa anapita tu
and his shadow was passing through these people.
na kivuli chake ilikuwa inapitia kwa hao watu.
So as he was walking,
Kwa hivyo alipokuwa akiendelea kutembea,
the demon possessed were delivered
wale waliokamatwa na mapepo wanakombolewa na wagonjwa pia wanapokea uponyaji.
and the sick were healed. He was anointed to that level.
Alikuwa na upako wa kiasi hicho.
But when you come here, Paul is talking like he is so humbled.
Lakini unapokuja hapa na Paulo anaongea katika unyenyekevu ya hali ya juu,
He is talking to Philemon in a nice way.
na anaongea na Filemoni kwa njia ya kupendeza, ijapokuwa ametiwa mafuta.
Although he is anointed, praise God, there is a character in him.
Bwana asifiwe. Ako na tabia fulani ndani mwake.
When God has lifted you to levels,
Wakati Mungu amekuinua katika viwango vingine,
how will you treat those people you are raising?
wewe utashughulikia aje wale wengine ambao unawaelea?
Praise God.
Bwana asifiwe.
Or you will be the one to say,
Ama wewe ndio yule ambaye atasema,
you know, God can use someone to speak to you.
umejua Mungu anaweza tumia mtu yeyote kukuongelesha.
It doesn't matter the level of spirituality.
Haijalishi kiwango cha ukomavu wa kiroho.
So Paul came to an understanding
Na Paulo akakuja kuelewa
that this also is a servant of God.
ya kwamba huyu pia ni mtumishi wa Mungu.
Even though I led this person to Christ,
Japokuwa mimi ndio nilimuelekeza kwa Kristo,
this is also a servant of God.
huyu pia ni mtumishi wa Mungu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
And so there is a way Paul is speaking
Kwa hivyo kuna ile njia ambayo Paulo anaongea
that because of our love,
ya kwamba kwa sababu ya upendo wetu
I prefer just to ask you.
ningependa tu nikaweze kukusihi.
So take this as a request
Kwa hivyo chukua hii kama ombi kutoka kwa rafiki yako Paulo.
from your friend Paul. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
An old man
Yule mtu mzee ambaye ametiwa gerezani sasa kwa sababu ya Kristo Yesu.
now in prison for the sake of Christ Jesus. At this point, Paul was old.
Katika hizi nyakati Paulo alikuwa mzee.
My plea is that you show kindness to Onesimus.
Ombi langu nikaweze kuonyesha upole na unyenyekevu kwa ndugu yangu Onesimus.
I don't want you to just look at me. I want to ask a question now.
Sitaki wewe uniangalie tu, nataka kuomba swali, nataka kuuliza swali sasa.
We have said Paul was writing this letter when he was, where was he?
Tumesema kwamba Paulo alikuwa anaandika hii barua akiwa wapi?
Gerezani.
Gerezani.
Yes, he was in prison.
Alikuwa gerezani.
He was writing to who specifically?
Alikuwa anaandikia nani haswa?
Writing to us.
Alikuwa anatuandikia.
And who was Onesimus to Paul?
Na Onesimus alikuwa nani kwa Paulo?
Who was Onesimus to Paul?
Onesimus alikuwa nani kwa Paulo?
Because
Kwa sababu
Paul was writing to Philemon.
Paulo alikuwa anaandikia Filemoni.
Philemon was someone who had a lot of wealth,
Na Filemoni alikuwa na mtu tajiri sana,
and he had a servant called Onesimus.
na kawa na mtumishi ambaye anaitwa Onesimus.
And Onesimus did something wrong,
Na Onesimus alikosea
and he was imprisoned.
na pia akatiwa gerezani.
Onesimus.
Onesimus.
Okay, I'm asking, where did Paul and Onesimus meet?
Sasa nauliza swali. Paulo na Onesimus walikutania wapi?
In the prison.
Walipatana gerezani.
I want us to understand. Tusiende tu.
Tusiende tu, tuelewe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Paul was writing to Philemon,
Paulo akawa anaandikia Filemoni,
and They met with Onesimus in the prison.
Na walikutana na Onesimus pale gerezani.
Onesimus had done something wrong.
Na Onesimus alikuwa ametenda kitu ambayo ilikuwa ni kosa.
And Paul was imprisoned because of Jesus Christ.
Na Paulo alitiwa gerezani kwa sababu ya Kristo Yesu.
And they met in the prison.
Na wakakutana pale gerezani.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
And so it means, who was Onesimus to Paul?
Kwa hivyo Onesimus ni nani kwa Paulo?
Yes, Esther.
Esther.
Praise God.
Amen.
According to how our teacher has taught us,
Kulingana na jinsi ndugu yetu ametufundisha,
he is saying that
anasema ya kwamba
Paul was imprisoned because of Jesus.
Paulo alitiwa gerezani kwa sababu ya Kristo.
And Onesimus was imprisoned not for Jesus.
Na Onesimus alitiwa gerezani sio kwa sababu ya Kristo.
To how I understand,
Kwa ile njia ambayo naelewa,
Paul was pleading Onesimus.
Paulo alikuwa anahisi Onesimus.
Also, in case he repent, he will be on the way of Jesus Christ.
Ili ikiwa atatubu atakuwa katika upande wa Kristo.
Good, it is true.
Ni kweli.
So Paul was pleading to Philemon
Kwa hivyo Paulo alikuwa anasihi Filemoni
to accept Onesimus back.
akaweze kumkubali Onesimus tena.
Like Joel is your son.
Ni kama Yoeli ni mwanao.
So let us take an example as your servant,
Tumchukue kama mtumishi wako ambaye analinda mali zako.
taking care of your wealth. Then he does something wrong.
Alafu amekosea mali pale.
Then you take him to jail, God forbid.
Alafu unamtia gerezani.
And in the jail, he meets somebody called Paul,
Na pale kwa gereza anapatana na mtu ambaye anaitwa Paulo,
who was jailed because of Christ.
ambaye ametiwa gerezani kwa sababu ya Kristo.
Praise God.
Bwana asifiwe.
And you and Paul, you have been friends.
Na wewe na Paulo mmekuwa marafiki.
And you know Christ.
Na unajua Kristo.
And Paul has met Onesimus.
Na Paulo amekutana na Onesimus gerezani.
So Paul is preaching to Onesimus in the prison.
Kwa hivyo Paulo anahubiria Onesimus pale gerezani.
Somebody is jailed
Mtu ametiwa gerezani
and is still preaching to people in the jail.
na bado anahubiria wafungwa wengine pale gerezani.
And again encouraging people.
Na tena anatia watu moyo.
Praise God.
Bwana asifiwe.
You see that level of commitment,
Je, unaona ile kiwango cha kujitolea,
level of boldness?
ile kiwango cha ujasiri?
So Onesimus was led to Christ in the prison.
Kwa hivyo Onesimus alielekezwa kwa Kristo akiwa gerezani.
So he was a son to Paul,
Kwa hivyo alikuwa mwana wa Paulo, Mwanawe wa kiroho.
spiritual son. So he was pleading with Philemon
Kwa hivyo alikuwa na sihi Filemoni
to receive Onesimus back
akaweze kumpokea Filemoni tena kama mtu mzuri sasa, mtu ambaye amebadilishwa sasa.
as a good man, as a transformed person. If he stole something, now he is telling you, receive Joel back.
Ikiwa aliiba kitu, sasa nakwambia pokea Yoeli tena.
He is not Joel you knew.
Sio yule Yoeli uliokuwa umemjua.
He has changed.
Saa hii amebadilika, amemjua Kristo.
He has known Christ. And I myself am a witness.
Na mimi mwenyewe, mimi ni shahidi.
Praise God.
Bwana asifiwe.
This is what was happening.
Hiyo ndio kile ilichokuwa ikitendeka.
And okay, verse 10.
Mstari wa 10.
My plea is that you show kindness to Onesimus.
Ombi langu ni ukaweze kuonyesha upole na upendo kwa Onesimus.
I think of him as my own son
Ninamfikiri kama mwanangu wa kipekee
because he became a believer
kwa sababu alikuwa muumini na kama matokeo ya
as a result of my ministry here in prison.
Kama matokeo ya huduma yangu hapa gerezani.
Onesimus hasn't been of much use to you
Onesimus hajakuwa mtu wa kawaida sana kwako pale siku za nyuma,
in the past, but now he is very useful to both of us.
lakini sasa ni mtu muhimu kwa kwetu sisi sote.
Praise God.
Bwana asifiwe.
God can transform somebody.
Mungu anaweza badilisha mtu.
I know in every home
Ninajua katika kila boma
You may be trusting God to transform your brother.
Unaweza kuwa unaamini Mungu abadilishe ndugu yako.
You may be trusting God to transform your parents.
Unaweza kuwa unaamini Mungu abadilishe wazazi wako.
You may be trusting God to transform your husband.
Unaweza amini Mungu abadilishe mume wako.
Maybe you are the only one who is born again.
Pengine wewe peke yako ndio umezaliwa upya.
Like when I got born again,
Kwa mfano, wakati mimi nilizaliwa upya,
at that time my dad was not born again.
ule wakati baba yangu hakuwa amezaliwa upya,
And he was against the work of God.
na alikuwa kinyume na kazi ya Mungu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
And there was a time he could take the Bible and keep it where I could not access.
Na kuna wakati angechukua Biblia na afiche mahali isingefikia.
It was a battle.
Ilikuwa ni vita.
Praise God.
Bwana asifiwe.
But as I continued to grow in Christ,
Lakini nilipokuwa kuendelea kulea, ni kukua katika roho,
as I came to understand that there is authority that is in me,
na nilipoelewa kwamba niko na mamlaka ambayo iko ndani yangu,
I went before God with prayer,
nilienda mbele za Mungu na maombi,
and God transformed my dad.
na Mungu akambadilisha baba yangu.
And as we speak,
Na tunavyoongea sasa hivi,
he will not be worried when you are saying you are going to fellowship,
hata babaika unaposema ya kwamba unaenda katika ushirika,
you are going to Fukesha,
unaenda kwenye mkesha kumtumikia Mungu.
serve God. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
So I don't know whom you are trusting God to transform.
Kwa hivyo mimi sijui unaaminia Mungu kwa mtu yupi akaweze kubadilishwa.
It doesn't matter how long that person have been in darkness.
Haijalishi ni muda gani huyo mtu amekaa kwenye giza.
Praise God.
Bwana asifiwe.
When you have two rooms,
Unapokuwa na vyumba viwili,
two rooms, okay, let's use this pulpit
vyumba viwili. Kwa hivyo wacha tumia haya madhabahu
and the main or the kitchen.
na kule jikoni.
When you separate these rooms and they become two,
Unapogawa ili jengo inakuwa nyumba mbili.
if this pulpit have been in darkness for 10 years
Ikiwa haya madhabahu yamekaa kwenye giza miaka 10
and the other room have been in darkness for 1 year,
na ile nyumba ingine imekaa kwenye giza kwa mwaka mmoja,
then you install or you bring light to both rooms
alafu uweke taa kwenye hizi nyumba mbili kwa wakati sawia.
at the same time. Will this one receive light later and the other one receive faster?
Je, hii nyumba itapokea mwangaza baadaye na ile itapokea wa kwanza,
Or will they receive at the same time?
ama watapokea wakati sawia?
Praise God.
Bwana asifiwe.
Catherine.
At the same time.
At the same time.
Watapokea mwangaza wakati mmoja.
So it doesn't matter how deep somebody has gone to darkness.
Kwa hivyo haijalishi ni kiwango gani huyo mtu amepotea kwenye giza.
When the light of God comes,
Wakati nuru ya Bwana inaposhuka,
every darkness surrender.
kila giza hupotea.
Praise God.
Bwana asifiwe.
And there is a transformation.
Na kuna kubadilishwa, kuna mabadiliko, kuna ile mambo ya kurejeshwa na kubadilishwa upya.
There is a change. There is a turnaround. And when Jesus transforms somebody, he's not just taking you away from sin alone.
Na wakati Mungu anabadilisha mtu, hakutoi tu kwenye dhambi peke yake,
He's transforming the whole of your life.
anabadilisha maisha yako yote.
Praise God.
Bwana asifiwe.
How many believe that it transformed the whole of you?
Wangapi wanaamini kwamba Mungu aliwabadilisha wao wote kwa jumla?
Robi, uko na sisi. Praise God.
Bwana asifiwe.
13. I really wanted to keep him here with me
Ningependa kumweka pamoja na mimi hapa
while I am in these chains
wakati bado niko katika hizi minyororo kwa kuhubiri habari njema,
for preaching the good news, and he would have helped me on your behalf.
na angenisaidia kwa niaba yako,
But I didn't want to do anything without your consent.
lakini singetaka kutenda kitu bila kukueleza,
And I didn't want you to help because you were forced to do it,
kwa sababu na pia sikutaka nikuhusihi kwa sababu ya kulazimishwa kuitenda,
but because you wanted to.
lakini ni kwa sababu ulikuwa unataka kutenda.
Perhaps you could think of it this way.
Pengine ungeweza kufikiria katika hii njia.
Onesimus ran away for a little while,
Onesimus alikimbia kwa muda mfupi
so you could have him back forever.
Ili ukaweze kumpokea milele sasa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Something can happen to you,
Kitu inaweza kufanyikia
or you can be passing through something
ama unaweza kuwa unapitia kitu
for God to be glorified.
ili Bwana akaweze kutukuzwa.
So don't just rebuke any situation.
Kwa hivyo usiwe mtu wa kukemea kila hali.
Praise God. You need to know God.
Bwana asifiwe.
What are you saying about this?
Unastahili kuuliza Mungu, ni nini unanena kuhusu hili jambo?
Is it a way to success?
Je, ni njia ya kufanikiwa?
If it is a way to success, give me the grace to pass through.
Ikiwa ni njia ya kufanikiwa, basi nipe neema ya kupitia.
Praise God.
Bwana asifiwe.
If Jesus Christ could pray or could say, cancel this burden is so much, cancel it,
Ikiwa Yesu mwenyewe angesema kwamba ondoa hii mzigo, imekuwa mzito sana,
cancel it, and God could cancel,
naambie Mungu aondoe na Mungu mwenyewe akaweze kuiondoa, Je, tungekombolewa?
could we be saved? Praise God.
Bwana asifiwe.
We could not.
Hatungekombolewa.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
And so,
Na sasa
I don't know, there's some people who are off.
Sijui kuna wale ambao tayari wameshapotea kimawazo.
If we are here, raise up your hand.
Ikiwa tuko hapa wote, inua tu mikono yako juu nione.
A big clap to Jesus.
Pigia Yesu makofi mazuri.
A big clap to Jesus.
Makofi mazuri kwa Yesu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
And so, as I finish,
Kwa hivyo ninapomaliza,
we have seen different characters.
tumeona tabia tofauti tofauti.
We have seen the character of Philemon.
Tumeona tabia ya Filemoni
We have seen the character of Paul,
na tumeona tabia ya Paulo, mtumishi wa Mungu.
the servant of God. Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
So whom do you want to be?
Wewe unataka kuwa nani?
Whom do you desire
Unatamania kuwa nani?
to be like?
Unatamani kuwa kama nani kati ya wale wawili?
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Will you persevere?
Je, utavumilia?
Praise God.
Bwana asifiwe.
The Lord bless you so much for taking your time
Mungu awabariki sana kuchukua wakati wenu
to listen from the Word of God.
kusikiza kwa neno la Mungu.
If we find another opportunity,
Tukipata nafasi ingine
we will continue from where we have left.
tutaendelea na mahali tumeachia.
The Lord bless you.
Na Mungu awabariki.
Amen.
Pigia Yesu makofi.